Hivi unajua kwamba ukitumia pombe pamoja na dawa ambazo umeandikiwa na daktari au ambazo umenunua pharmacy kwa wakati mmoja unaweza ukapata madhara makubwa sana katika mwili wako? Siku ya leo ningependa kuzungumzia kuhusu matumizi ya pombe wakati mtu unatumia dawa ambazo umeandikiwa na daktari. Kama ilivyo ada yangu, ningependa kusisitiza kwamba hizi video ni kwa ajili ya kuelimisha jamii, sio kwa ajili ya matibabu ya aina yoyote ile. Sasa tunafahamu kwamba pombe ni kemikali na dawa ambazo unazipata kutoka hospitalini na zenyewe pia ni kemikali. Kwa hiyo sasa unapokuwa unazitumia kwa wakati mmoja, dawa nyingi sana zinakuwaga zina mwingiliano na pombe, kwa maana ya kwamba unapotumia pombe kwa wakati ule ule pia ukanywa na dawa kama ni antibiotics au ni dawa za malaria au ni dawa za sukari au dawa za pressure, inaweza ikaleta mwingiliano wa pombe pamoja na hizi dawa ambazo unatumia. Sasa mwingiliano huu unaweza ukafanya ile dawa ambayo umeitumia ikaongezeka nguvu mwilini. Kwa mfano wewe dozi yako ilikuwa labda ni tuseme ni gramu 1 ndo dozi ambayo utakiwa, yani ndo ilete matokeo mazuri mwilini. Lakini sasa kama ukichanganya pombe pamoja na dawa, maana yake ni kwamba inawezekana hiyo dawa ambayo sawa wewe umetumia kidonge cha labda gramu 1, natumia kama mfano, lakini kutokana na kwamba umetumia pombe pamoja na hiyo dawa, maana yake ni kwamba kile kidonge kinaweza kikaleta matokeo ya kama gramu labda 3, ambayo sasa inakuwa kama ume overdose au yani umetumia dozi kubwa kuliko ile ambayo ulikuwa umepaswa kutumia, na hivyo sasa kupelekea kwamba ikaongeza ukapata side effects ya hiyo dawa ambayo umeitumia kutokana tu na kwamba umeichanganya na pombe. Lakini pia uchanganyaji wa pombe pamoja na dawa inaweza ikapunguza utendaji kazi wa dawa ambayo umeandikiwa na daktari. Kwa mfano ukichanganya dawa za, kwa mfano wewe unatumia dawa za kupunguza pressure, una pressure kubwa na ukatumia dawa za kupunguza pressure, lakini wakati huo huo unakuwa unakunywa pombe au baada ya masaa 3 au masaa mangapi umekunywa tena pombe. Sasa pombe na inapunguza pressure na zile dawa ambazo unatumia kwa ajili ya kupunguza pressure zinapunguza pressure. Kwa hiyo sasa inafanya kwamba pressure yako iweze kushuka zaidi kwa sababu kumekuwa na mwingiliano wa pombe pamoja na zile dawa. Sasa kabla hujatumia dawa na wewe kwa mfano unajua kwamba mimi bwana ninatumia pombe mara kwa mara, ni vyema sana ukashauriana na daktari au mfamasia ambaye amekuuzia dawa, ukamweleza kwamba mimi ninatumia pombe, je, ni hii dawa ambayo umeniandikia au ambayo ninainunua niwe natumia yani akuelekeze namna ya kutumia pombe pamoja na kutumia ile dawa, na ikiwezekana kama ni ugonjwa wa kupita, ni vyema tu ukapunguza au ukaacha kabisa matumizi ya pombe hadi pale ambapo utakuwa umemaliza dozi yako. Mfano wa dawa ambazo zinakuwaga zina mwingiliano mkubwa na pombe ni kwa mfano dawa za usingizi, dawa za kifafa, dawa za presha, hata dawa za sukari au Flagyl na antibiotics nyingi sana zinakuwa zina mwingiliano wa na pombe kama ukitumia kwa wakati mmoja au kama ukitumia kwa wakati ambao umekaribiana. Kwa hiyo mi niendelee tu kusisitiza kwamba tuwe makini na matumizi ya dawa. Kwa mfano pia pombe inaharibu sana ini. Pia kwa mfano ukachanganya Panadol, kwa mfano wewe unatumia Panadol mara kwa mara, lakini pia wewe ni mnywaji mzuri wa pombe. Kwa hiyo sasa Panadol au paracetamol inazuru ini lako, Lakini pia pombe inazuru ini lako. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba baada ya miaka 10, miaka 5 mbeleni ukajikuta kwamba umepatwa na tatizo la ini kwa sababu ya tu ya kuchanganya pombe pamoja na dawa mbalimbali. Kwa hiyo sasa tuendelee kuzingatia matumizi mazuri ya dawa, na sio mazuri tu, matumizi salama ya dawa. Na wewe ambaye umepata taarifa unajulisha pia na familia yako na wale ambao unawapenda, na mwisho wa siku tunakuwa na jamii ambayo inazingatia matumizi mazuri ya dawa. Asanteni sana kwa leo, na usiache kushare, usiache kusubscribe na pia usiache kulike kwa ajili ya video zingine nyingi nzuri ambazo zinakuja siku za usoni. Asanteni sana.